Badala ya kuja kutunufaisha sisi ambao hatukuenda popote, usomi wao sasa ni wa yule kwanza alisoma, mimi nilisoma Madina, sijui Mnawara, sijui nini, yule naye asema sijui nimesoma wapi, wanaambiana kule kule watu wanateketezwa ni ujinga. Wakina Abubakar Janja wanateketea na ujinga, hawakusoma. Leo pale wanabishana, wasomi wanabishana, mimi nilisoma kule, nimefika hapa, mimi elimu yangu imefika hapa, ikupeleke wapi? Kwa hivyo ni usome elimu ipate natija kwako, ilete natija kwako, ni ipate wale ambao hawakusoma na wao uwafunge joki, uwafunge joki wale ambao hawakusoma, uwasongeze angalau wapige hatua ngapi nao, ili mtu akiwa na swali, swali yake yakubalika kwa sababu ulimwambia hivi sivyo, ili yani mtu awe alikuwa hajui, lakini usomi wako wewe leo umemfanya watu au watu fulani wanaenda mwendo wa sawa. Alikuwa ni mshirikina, alitupa ushirikiana wako kwa sababu yako wewe. Alikuwa hajui kuswali, sasa anajua kuswali kwa sababu yako wewe. Umesafiri kutoka huku na kutoka unakujua mwenyewe ulitoka wapi, ukaja kukutana na hawa wajinga wamekusanyika msikitini, ukawasaidia wakajua walichokuwa hawakijui. Hii ni faida kubwa kabisa kwa nyinyi wasomi. Lakini kama ni usomi wa kukaa kukunja miguu, haya usome pale madrasa, kwa sababu pale unajua mimi nitapata mshahara, hela kwenda kutoa elimu yako bure ndio hutaki. Utaenda ukasimame pale mzee, pale katika ile, wajua Mungu ana ufalme wake pale Kisibani. Mimi nilisoma kadhabta, soma urongo tu. Wewe ulisoma tu ukapata elimu ili uonye ujisifu kwa watu. Mbona hata hukwenda, mbona hukufundisha watu? Wewe ulisoma elimu yako kwa waonyeshe watu kwamba ulisoma, ulimfanane elimu yako, ulimfanane. Na aliyepata faida kwa elimu yako ni nani? Ulisoma tu uje usikae pale upate mshahara mkubwa ufanye mambo yako ya nyumbani, si uliyafanya? Alikwisha sasa. Ni hapa leo. Aliyelipa Nabii Muhammad nani? Habana. Aliyelipa Ibrahimu? Habana. Aliyelipa Nuhu? Hakuna. Aliye mbona wewe hukufanya hivi? Wenzako wakalaumiwa, wakarushiwa magongo, wewe ukanoni nani wewe? Tulikuwa unakaa tu kukunja miguu pale. Haya, pita huko. Kwa hivyo wewe unaisafiri kuja hapa, narudia, wewe uliosafiri kuja hapa kwa lengo la hiki kidogo nilicho nacho, huenda kikenda msaidiana mwenzangu, ikawa lengo ni hilo, hiki kidogo nilicho nacho, maana kikubwa kiko kwa Mungu. Mambo yote yana Mungu, sisi ni kidogo tu, kama vile ile nino nabii yule Khidri na Musa wamesimama pale baharini, wanakuja ndege, huyu ndege anakuja, alafu anachofya yule, anachukua sijui alikuwa anataka kupata samaki akamkosa. Khidri na Musa anaangalia, Khidri anamuuliza yule Musa, umeona ni nini? Na sijui alikuwa anataka alafu kaona palikuwa pana tone pale, ule katika ule mdomo wa ule ndege, likarudi pale ndani, nimeona hivyo. Sasa Musa Khidri anamwambia lile tone lile lilikuwa pale kwa yule mdomo wa yule ndege likarudi pale baharini. Ile tone ndio elimu yetu, hii bahari yote ndio elimu ya Mungu. Lile tone lile lilikuwa laning'inia pale pale kwenye ule mdomo wa yule ndege likadondoka tena baharini. Ni elimu tuliyopewa sisi. Hii elimu yote ndio ambayo anayo Mwenyezi Mungu, bahari yote. Angalia kutoka sasa ni kitu kidogo. Sasa kile kidogo kina faida kule kwa katika mizani ya Mungu, kile kidogo ukikitumia vizuri kina faida. Waislamu, usisome ukasagala kuko ukakuza magulu kuko.
Na kuitwa nini mikao mikubwa, huku watu hawajui chochote. Wataka ile misikiti mikubwa mikubwa ili ukaambiwe ulisoma upate sifa hiyo. Huku wenzetu tunapata tabu, njoni huku grassroots, huku grassroots watu wanapata tabu. Ndio maana tunafanya makongamano, wale wasomi wateremke, haya waje tushike mkono sisi walala hoi, walala hoi wa elimu, nasi tupige hatua kidogo kidogo. Swali yangu ikikubaliwa, hata wewe una sehemu katika malipo yangu. Kwa hivyo tutamwita huyu ndugu yetu Swalehe wa Mwangoni, Mwangoni kuku kuku. Kama hujui Mwangoni, una hii mpaka Kinango, kutoka Kinango Amani, Amani Mrungurunguni, Mrungurunguni Banga, ukitoka Banga haya unasonga Magongoni, Magongoni Ryamolao, ukifika Ryamolao unapanda huku sasa, ile alama waiwacha unaenda huku vichakani huku. Haya ndiko Mwangoni, kama hujui nimekupa ile picha. Kwa hivyo ndugu yetu Swalehe, njoo hapa kidogo au kikubwa ulicho nacho ni taalimu mpaka ikifika saa 6 kamili, maana hivi tano kasorobo mpaka sita kasorobo, saa 6 kamili funga ukurasa tupate break, alafu tuendelee insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bika wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ama baada, tunamshukuru Allah jalla fiula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuchagulia mahali bora kwa kukaa, kwa hizi fadhila kubwa za tuliochaguliwa na Allah miongoni mwa watu wengi tu, lakini sisi kidogo ndo Allah akatuchagua tu miongoni ambao kwamba tuko ndani ya fadhila kubwa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, tukiwa sisi ni wageni wa Allah na ni majirani wa malaika. Sakina yake Allah anaiteremsha mahali kama hapa, hutasikia mtu hapa akitukanana. Ingekuwa ni huko kwingine sasa labda hata watu wangekuwa wamepiga. Maanisha hata msomi pia naye anahitaji kufundishwa, kusikia maneno kutoka kwa mwingine. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye alikuwa anasikiliza Qur'ani ambayo ilishika kwake, anaisikiliza kwa watu wengine ambao kwamba ni wasomaji wake. Kwa hivyo inshallah taala tuko hapa kwa lengo kubwa la kukumbushana, sababu mwanadamu aliwekwa sifa ya kusahau. Kwa leo tunakumbushana, kwa leo tu inshallah taala nilikuwa nitagusia aya moja katika Qur'ani inayosema man kana fi hadhihi ama, mwenye ambaye kwamba alikuwa katika dunia hii ni kipofu, naye akhera pia atakuwa kipofu na atapotea njia. Mada yangu ilikuwa ina base katika upofu, na tuangalie wanazuoni upofu huu waliutafsiri vipi. Upofu huu, kabla sijaendelea, kuna sahaba ambaye kwamba alikuwa kipofu, wengi mnamjua, alienda kwa Mtume akasikia hii aya baada ya kushuka, akamwambia Mwenyezi Mtume Muhammad, mbona mimi ni kipofu na nachelea siku ya Kiyama pia nami nikafufuliwe kipofu? Sababu Mwenyezi Mungu anasema faman kana fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila, anaambia aliyekuwa kipofu katika dunia hii naye ataenda kufufuliwa siku ya Kiyama akiwa kipofu na atapotea njia. Sasa akawa na wasiwasi, lakini upofu huu akaelezewa si upofu ule wa macho wanaojua, isipokuwa upofu huu ni mtu kutoifuata haki, kutoiona haki na kaifata, huyo ndio kipofu, ndo roho yake ikashuka. Upofu unaotajwa hapa ni upofu wa kutoiona haki na kuifata, si upofu wa macho haya ya kawaida, ni upofu wa macho ya ndani ambao kwamba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, kama sijakosea, Suratul Kahfi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuwataja watu hao makafiri ambao kwamba wataingizwa Jahannam, akasema watarakina ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'dhi wa aradna jahannam yawmaidhin lilkafirina arda. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo Mwenyezi Mungu ataidhihirisha Jahannam na wataiona wa makafiri Jahannam mbele yao ya macho yao kabisa, watadhihirishiwa na waingizwe motoni. Alladhina kana ayuhum fi ghita'in an dhikri, kuna siku ya masiku waliokuwa msikiti ambao kwamba imamu wao alikuwa Imam Ahmad, walishtuka kwa sababu ya wingi wao. Unajua watu wakiwa wengi, hey, mashallah, watu leo tuko wengi sana. Hasa wakawa wanastaajabu na wingi wao katika ndani ya msikiti waliokuwa wameswali. Wakana al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala khadhiran bainahum, akawa Imam Ahmad bin Hanbal ako ndani ya hao watu ambao kwamba walikuwa wameswali na wanaona watu wamekuwa wengi katika msikiti. Faqalu lahu takhayyar ya imamu, wakamwambia imamu, wakiwa wanashangaa shangaa, wanafikiri imamu anaona atafurahia kwa sababu ya wingi wa watu. Hii inatufundisha kuwa usifurahie kwa sababu mko wengi, lakini furahieni kwa sababu wenye muko mmeshikana na haki. Mnaweza kuwa mko wengi, lakini wengi wenu wanafiki, itakuwa haisaidiki kitu. Afadhali mkiwa kidogo, lakini wadogo wale udogo wenu, lakini mmeshika haki inavyostahiki. Hata mkiwa wengi, lakini wengi na wanafiki, haitawasaidia chochote. Ndio akamwambia, wanamuuliza Imam Fadhi, kama adadul musallina liyawma, wakamuuliza wale waumini ni idadi ya watu kiasi gani ambao kwamba wameswali leo katika msikiti hii. Faajabahum la ahad, kisha akawajibu akamwambia, sijaona mtu yeyote akiswali hapa. Yaani uone msikiti wote umejaa mpaka watu wako nje, nafaa anaulizwa imamu, kwani leo watu wameswali wangapi? Kumbe la ahad, sijaona mtu yeyote akiswali hapa. Mimi katika onyo kwa hapa sijaona mtu akiswali. Fastaghrabu min jawabihi waqalu fi dahsha, kisha wakastaajabu sana na jibu lao, wakasema katika mshangao, a anta ama. Imagine imamu anaulizwa na waumini, kwani wewe ni kipofu? Watu wote wamejaa hapo, unasema huoni hata mmoja hapa. Wakamuuliza a anta ama. Huyu ni Imam Ahmad katika wenye madhehebu manne ni mmoja wao. Imam Ahmad bin Hanbal anaulizwa a anta ama, na waumini sasa zama hizo, kwani wewe ni kipofu? Msikiti umejaa, unasema hakuna mtu hata mmoja. Anta ama, wewe ni kipofu. Wakana fi qawlihim shay'un min aljafai wa su'il adab, ikawa katika hiyo maneno swali lao walioulizwa kumuuliza imamu mkubwa kwa wewe ni kipofu, kani ni swali ambalo ni jibu ambalo kwamba swali ambalo kwamba limekosa adabu katika, si haki kumwambia mtu mzima ama kiongozi wako kwani wewe ni kipofu. Lakinahu ajabahum bihikmati albaligha, lakini Imam Ahmad akawajibu kwa hikima ya juu kabisa kabisa, hakukasirika. Kwa hivyo hiyo ni funzo kwa hata ukiulizwa swali ambalo kwamba lina ukosefu wa adabu usikasirike, chukua hekima yako. Huyu anayekuuliza ni hajui, mujuze sasa huyu mpaka aelewe kweli lenye ameongea ni makosa. Akamwambia aliama, anamuulizia sasa, anamwelezea sasa kipofu ni mtu aina gani. Aliama man yughmidha ainuhu an armalatin athqalaha hamlul haya. Akamwambia kipofu ni yule ambaye kwamba macho yake hayamuoni mjane akiwa anaendelea kubebana na maisha mazito, yaani mjane anateseka. Armala ni mjane, mtu aliyefiliwa. Wajane wako wanateseka, lakini yeye wana uzito wa maisha, lakini hata hakuna mtu ambaye kwamba anamwangalia, hakuna mtu anayemsaidia. Huyo ambaye kwamba ana uwezo wa kumsaidia mjane na anamwona mjane yuateseka, anabebana na mazito na anaweza kumsaidia, anasaidia huyu mtu anaingia katika grupu ya watu walio vipofu. Anaona wakusaidia huyu lakini hamsaidii, basi huyu mtu ndo anastahili kuitwa kipofu. Alama akaendelea kusema man tawajjahu qiblati wa adara dhahrahu lilyatama walmasakina, anasema kipofu ni yule ambaye kwamba anaelekea kibla Yani anaswali kila siku, lakini nyuma yake kuna mayatima na maskini, lakini hawajali kabisa, hajali maskini wala yatima. Yeye abandama anaangalia kibla, anashindwa kuangalia mayatima na mafukara ambao kwamba hawajiwezi. Alama akaendelea kusema, alama man sajada lillahi thumma takabbara ala ibadihi. Alama man sajada lillahi thumma takabbara ala ibadihi, anasema kipofu ni yule ambaye anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu akawadharau, akafanya kiburi kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa waja wa Allah unawafanyia kiburi. Sema wewe ni kipofu. Kwa nini ufanyie kiburi waja wa Mwenyezi Mungu? Wewe unamheshimu, ni sasa kwa unaniheshimu mimi, lakini watoto wangu unawadharau. Man sajada lillahi thumma takabbara ala ibadihi, kipofu ni yule ambaye kwamba anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha anatakabari, anafanya kiburi kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya kufanya kiburi kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huku unamsujudia Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa unaingia katika mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal, wewe unaingia katika upofu. Kwa nini umdharau mja wa Mwenyezi Mungu? Na huyu ni kiumbe ambacho kiliumbwa na yule ambaye kwamba unamsujudia. Wakati unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe vyake pia unatakana uviheshimu, uviheshimu kwa sababu hivi viumbe havikujiumba vyenyewe. Maadamu unamsujudia yule Allah, vya Allah pia uviheshimu, waja wa Mwenyezi Mungu nao uheshimu. Usipowaheshimu waja wa Mwenyezi Mungu na unamsujudia Mwenyezi Mungu, hawa wanaonesha kiburi, basi wewe ni kipofu kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Ama akaendelea kusema, man waqafa fi safi al-awwal wa ghaba an nusrati jai'un wa qawli haqi. Anaendelea kusema kipofu ni yule ambaye kwamba anasimama kwenye safu ya kwanza kisha hapatikani kabisa kwa nusura ya kuwanusuru wenye njaa, hawasaidii wenye njaa na kuwatetea haki, hawiko kabisa kutetea haki. Yeye hawanusuru, hawasaidii wenye njaa na kisha hatetei haki. Mtu huyo ambaye kwamba yeye ako kwa safu ya kwanza, lakini kwenye safu ya kwanza yupo, lakini yeye hatetei kabisa wenye njaa wala hatetei haki. Huyu mtu ni kipofu. Kama uko kwa safu ya kwanza, kuwa safu ya kwanza pia kutetea wenye njaa na kisha na kuitetea haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio utakuwa wewe unaona wewe si kipofu. Akaendelea kusema Imam Ahmad bin Hanbali, wala ama man tasaddaqa yawman wa huwa qadirun ala an yatasaddaqa dauman. Anasema kipofu ni yule ambaye kwamba anasaidia tu siku moja na ana uwezo wa kusaidia muda wote wa mwaka mzima. Yaani una uwezo wa kusaidia muda wote wa mwaka mzima, lakini unasaidia tu siku moja peke yake. Wewe kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal, wewe ndio kipofu. Ale ama akaendelea kusema, ale ama man swama an taami walam yasum anil haram. Anasema kipofu ni yule ambaye kwamba, anaendelea kusema Imam Ahmad bin Hanbali, al-ama man swama an taami, anasema kipofu ni yule ambaye kwamba anafunga kutokula, anafungia chakula yeye anafunga Jumamosi, Jumapili na Jumamosi, Jumatatu na Alhamisi, suna hazimpiti, yafunga, lakini walam yasum anil haram, lakini mtu huyu hafungii haramu, yani haramu kwake si hakuna kizuizi cha yeye na haramu, yeye anakula haramu, lakini anafunga kutokula chakula. Sasa anasema huyu ni kipofu. Huku unafunga saum, unafunga kuepukana na chakula kukikula, lakini haramu wewe kwako ni halali, unahalalisha haramu. Anasema mtu wewe ni kipofu. Ukitaka kufunga, anza kufunga mwanzo vya haramu, sababu hata mwenye kufunga na akafutina vya haramu, saumu yake pia haina nguvu, haikubaliki. Yaani unafunga alafu unaenda kufutura vya haramu. Sasa anasema huyu mtu ni kipofu. Kama unataka kuwa wewe si kipofu, mwanzo funga haramu, usikule haramu, epukana na vya haramu, alafu sasa ndio funga saumu. Sasa kama ni suna, funga suna, lakini unafunga suna na huku haramu kila siku, ndio kula kwako, kunywa kwako, kuvaa kwako ni haramu, lakini unafunga kula, unafunga kula, wewe ni kipofu kwa mji wa Imam Ahmad bin Hanbal. Akaendelea kusema wala ama Man tafa bilbaiti lharami wa nasiya an yatufa fuqarau yamutuna min shiddati las. Anasema kipofu ni yule ambaye kwamba anaenda kuhiji Maka, akatembelea nyumba tukufu ya Maka na huku na akasahau kutembelea maskini ambao kwamba wanakufa kwa shida ya njaa. Yaani maskini wako kwenu wanakufa shida ya njaa, hakuna siku unawatembelea, lakini wewe unaenda kuhiji, unaenda kuhiji mtaani kwako watu wanakufa njaa, wewe umefunga funga mali hiyo unaenda kuhiji nayo, na huko watu wanakufa na njaa. Wewe ni kipofu, kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Anasema huyu mtu ambaye kwamba anaenda kuhiji akaenda kuitembelea nyumba tukufu na watu huku wanakufa na njaa, hawatembelei wanaokufa na njaa, basi huyu mtu ni kipofu. Ni kipofu kwa sababu ameacha jambo la msingi la wajib, le anaenda kufuata. Zote ni wajibu, lakini kila wajibu unamzidi mwenzake. Hapo unaona watu wanakufa na njaa, wewe umebana bana pesa yako unasema unaipelekea hija, basi wewe ni kipofu kwa mji wa Imam Ahmad bin Hanbali. Akaendelea kusema al-ama man salla wa sama thumma ghasha fi bai'ihi wa shara'ihi. Anasema kipofu ni yule ambaye kwamba man salla wa sama, ni yule ambaye kwamba anaswali na kisha anafunga, thumma ghasha, kisha anafanya ghush katika kuuza kwake na kununua kwake, anafanya ghush, anaghush katika kununua kwake na kuuza kwake, anafanya ulaghai kwenye kuuza, kufanya ghush ni kama vile mtu anachukua maziwa anachanganya na maji ndani yake, anauzia watu ni firikota maziwa, kota ni maji. Huyu mtu ameghushi. Sasa huyu anasema yeye anafunga na anaswali, lakini kwenye biashara yake sasa anafanya ghushi, anafanya ulaghai kwenye biashara, anafanya ulaghai kwenye biashara, na hata kama anafunga na anaswali, huyu mtu ni kipofu, kwa sababu ameacha jambo la msingi, yeye anaenda kwa la pili. Akaendelea kusema al-ama man qama baina yadi llahi, anasema al-ama kipofu, man qama baina yadi llahi, ni yule ambaye kwamba anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, wa qalbuhu mumtali'un bilhiqdi wal bughdai liikhwanihi. Anasema ni kipofu ni yupi? Yule ambaye kwamba anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini moyo wake umejaa chuki, umejaa kijicho na chuki kwa ndugu zake, ana hikdi, chuki na bughadha na hasira kwa ndugu zake. Yaani hapo unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndugu zako unawachukia, ndugu zako unaonea wivu, ndugu zako unaonea kijicho. Kwa hiyo hikdi hiyo, kuonea kijicho na wivu ndugu zako na kwa dharau, na huko anasema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kipofu. Ni kipofu. Mwanzo eka mawasiliano yako mazuri kwa ndugu zako, na uache kuwachukia, usijenge hasira mpaka hamsalimiani. Yani ndugu yako hamsalimiani kabisa, lakini wewe hapa unasema unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kipofu kwa mjibu wa Imam Ahmad bin Hanbali alivyokuwa na tafsiri watu vipofu. Kwa hivyo Muislamu yule ambaye kwamba unataka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tengeneza mazingira mwanzo katika pale unapoishi na watu wako, hata kama wana ugumu, lakini jaribu sana Muislamu utengeneze mazingira, mazingira yawe mazuri mwanzo. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu, hawa isiwe ni sababu ya hawa kukuzuia usikubaliwe hiyo ibada yako unayoifanya. Wala ama man salla wa sajada wa huwa yunasiru dhalimin, anasema kipofu ni yule ambaye kwamba anaswali na anasujudu, lakini yeye anawatetea watu madhalimu. Yeye madhalimu ndio watu ambao kwamba anawatetea watu madhalimu ambao kwamba wanafanya dhulma, labda ni makafiri, labda watu ambao kwamba wanawapiga Waislamu, wewe unaenda kuungana na wao, ndio unawapa njia zaidi za kuwapoteza wenzako Waislamu. Unaulizwa nani nani hapa yuko ni hivi, wewe ndio unatoa siri za wenzako wale Waislamu kwa makafiri, ili watu hawa wenzako waangamizwe. Wewe ni kipofu, pamoja na kuwa unaswali ukisujudu, na huko wewe unawanusuru, unawasaidia madhalim, wewe ni kipofu kwa mjibu wa huyu bwana anavyosema. Alama man salla wa lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, anasema kipofu ni yule ambaye kwamba man salla wa lam tanhahu, ni yule ambaye kwamba anasali Walam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar. Sema kipofu ni yule ambaye kwamba anaswali kweli, lakini swala yake haimzuii yeye kufanya machafu na maovu. Yeye anaswali kweli, lakini swala yake haimkatazi kufanya ubaya, kufanya uchafu. Yaani yeye anaswali, uzinifu ni wake, anaswali, ushirikina ni wake, anaswali, lakini swala yake haimkatazi mambo yoyote. Kama ni madiskoni yuaenda, kama ni matangani yuaenda, naambia sisi tuko pamoja na wewe bwana, mimi sitaki kulaumiwa huko, mimi naenda kwa wenzangu kwa sababu nisilaumiwe. Kuna matanga mabivu ni ya nyanya yake, naye anaalikwa, anaenda, anachangia na anaenda kwa hapo. Akiulizwa asema mimi huku unaenda swala na swali, lakini huku mimi naenda. Yaani huyu mtu ni sawa sawa na inzi, ukimpata kwenye chakula kizuri yuko anadona, na ukimpata kwenye kinyesi pia yuko. Huyu mtu ni kipofu, yaani swala yake haimwekei mipaka ya kile anachostahili kufanya. Anaswali kweli, lakini swala yake haimkatazi kufanya machafu na mabaya. Ni swali kweli, lakini mzinifu ni yeye. Anaswali kweli, lakini mshirikina ni yeye. Mtoto akiwa mgonjwa anampeleka kwa mganga, na yeye anaswali. Swala yake kama huyu mtu haimkatazi na machafu na mabaya, basi huyu mtu ni kipofu, anatakana afunguliwe. Mwanzo anza kuacha haya machafu, kama shekhe wangu aliyetangulia, ujitahidi mwanzo kujitoa kwenye uchafu, alafu ndio utengeneze mazuri. Wewe unatengeneza mazuri na uko kwenye uchafu. Vitu viwili, uchafu na usafi, vitu viwili haviambatani kabisa. Kwa hivyo ukitaka kufanya uzuri mwanzo, ukitaka kuendea uzuri mwanzo, jitahidi ujitoe kwenye uchafu. Ni sasa na mtu ambaye kwamba yuko kwa zizi la ng'ombe limejaa mavi ndani ya zizi ya ng'ombe, alafu anaitisha maji aoge hapo ndani ya zizi. Akiwa huko anaoga, huku mavi anaendelea kuyakinyaga, huko anaoga mavi, huko anaendelea kuyakinyaga. Mtu huyu hakuna venye anaweza akawa musafi. Kwa hivyo mwanzo kabisa unatakana hauna, mashallah, unatakana mwanzo uondoke kwenye uchafu, alafu ndo ufanye wema. Ukiwa utakuwa kwenye uchafu na unafanya wema ndani ya uchafu, basi habaan manthura, sababu swala yako itakuwa vipi sasa? Wewe una mushirikina, umeenda kwa maramli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye kuendea ramli hakubaliwi kabisa swala zake siku 40. Na wewe umeenda kwa ramli, umemaliza, umekuja unaendelea kuswali tahajudi zako, unaamuka una usiku na tahajudi, mchana unaswali dhuha, suna zote unaziswali, lakini wewe ni mtu kwenda maramli. Acha nigozinka galole kidogo. Man ataarafa au kahinan wa sadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema man ataarafa, mwenye kumwendea mpiga ramli au kahin ama kohani, wasadaqahu, na akayasadikisha akayaamini, bima yaqulu, yale ambayo kwamba yatasemwa pale, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo amekufuru yale yote yaliyokuja na Mtume Muhammad. Sasa umeyakufuru kisha huko unayafanya, utakuwa unafanya habaan manthura. Kwa hivyo huyo mtu ni kipofu, kwa sababu hana malipo. Man amana salla wa lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, swala yake haimkatazi ya kama ni uzinifu kama kawaida, kama ni ushirikina kama kawaida, haimkatazi na chochote. Huyu mtu ni kipofu, anatakana aamshwe, aambiwe yale anayofanya, aanze kuyaacha mwanzo, ndio afate hayo mazuri, kama Sheikh wangu alivyokuwa anaeleza katika mlango wa kujikataza katika maovu, ufunge kabisa madirisha ya ovu, alafu baada hapo ndio uendee wema. Uona mzigo unataka kukimbia na una jimzigo la kilo 60, una jimzigo la kilo 90 na unataka kukimbia mbio, hakuna mahali utaenda, kwa sababu mzigo utakulemea. Utakuwa kile ukifanya hivyo unaanguka, kwa sababu mzigo mzito wa madhambi umebeba. Kwa hivyo mwanzo bwaga mzigo mwanzo, alafu sasa on to mark set, uanze mbio, utaenda mbali. Kwa hivyo anatuelezea mambo ambayo kwamba Muislamu anatakana ayaache ili atoke kwenye upofu wa dunia na akhera. Akaendelea kusema Imam Ahmad bin Hanbali, al-ama, kipofu, man akhadha min dini ma wafaqa hawahu wa taraka ma khalafahu. Anasema kipofu, man akhadha min ad-dini, ni yule ambaye kwamba anachukua katika dini ma wafaqa hawahu,
Yale ambayo kwamba yanaendana na matamanio yake, yaani yale hapa mimi hapa napenda sasa, kwa sababu dini imeruhusu, hapa ndo nalichukua hili, yaani sheria ya Mungu anaibagua lile ambalo kwamba linaendana na mimi ndo anachukua, lile ambalo linaenda kinyume na yeye anaachana naye. Ala man akhadha min.